Wizara ya Maji, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, sasa ulize swali lake.
Asante sana.
Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Ikungi ina jumla ya kata 28 zikiwemo kata za Kikio, Misughaa, Lighwa, Mungaa, Siuyu, Issuna na Mkiwa. Vyanzo vikuu vya maji katika kata hizo ni maji chini ya ardhi kupitia visima vilivyochimbwa na kuwekewa miundombinu ya kutolea maji. Vijiji vyote vya kata vya Mungaa, Siuyu, Issuna na Mkiwa vinapata huduma ya maji kwa kutumia visima vilivyochimbwa kwenye vijiji hivyo. Aidha, baadhi ya vijiji katika kata za Kikio, Misughaa na Lighwa bado havijapatiwa huduma ya maji ya kutosheleza. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira zinatosheleza katika wilaya ya Ikungi ikiwemo kata ya Kikio, Misughaa na Lighwa, Mungaa, Siuyu, Issuna na Mkiwa, serikali imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia 2022/23, 25/26 wa kujenga mabwawa ya kuvuna maji ya mvua ili yatumike wakati wa kiangazi sambamba na kudhibiti mafuriko. Mwaka 2024/25 itafanya usanifu wa kina na kubaini maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa katika kata hizo.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya serikali. Sasa nina maswali mawili ya nyongeza. Mpaka sasa coverage ya maji katika wilaya Ikungi ni asilimia 53 ambayo iko chini sana. Kuna maeneo ambayo yana changamoto kubwa. Sasa nataka tu nijue Mheshimiwa Spika, ni nini mpango wa serikali wa muda mfupi kuwapatia maji wananchi wa wilaya Ikungi kwa maana ya kata za Kikio katika kijiji cha Nkundi, Lighwa katika kijiji cha Mwisi na Issuna katika kijiji cha Issuna A kitongoji cha Manjaru. Swali la pili, kuna visima vilivyochimbwa ambavyo bado havijawekewa miundombinu. Nitaka nijue kwamba visima hivyo katika vijiji vya Msule, Mkinya, Mang'onyi na Mbwanchiki pamoja na Ujaire, ni lini sasa serikali itatenga fedha ya kujenga miundombinu ili kuondoa adha ya maji katika maeneo haya niliyoyataja, Mheshimiwa Spika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mpango wa muda mfupi kwenye kata na vijiji aliyovitaja Mheshimiwa mbunge Mtaturu ni kwamba tutaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha tunakuja kuchimba visima. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu nimwagize RM Singida ahakikishe anakwenda kwenye hizi kata, wafanye usanifu ili kuona wapi tunaweza tukapata maji chini ya ardhi, ili sasa waweze kupelekewa gari wakachimbe visima na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, lini tutatenga fedha kwa ajili ya miundombinu kwenye visima tulivyochimba? Mheshimiwa Spika, kwa utaratibu wa wizara tukishachimba visima, kazi inayofuata ni usambazaji. Kwa hiyo nina uhakika kama mwaka huu wa fedha, kwa maana ya kuanzia leo mpaka June, wizara tukawa tumepata fedha ambazo hazitoshelezi kuwafikieni, mwaka ujao wa fedha lazima maeneo haya yote tuje tusambaze maji katika visima ambavyo tumevichimba.